Niaje wasee, leo tunakam na real story ya wale wasee walikuwa nightmare ya mablue bank in the day. Majina zao zilikuwa zikifanya mabuda wakuwe soft na mtaa ikilala mapema. Wasoso, Wanugu and Rasta. Watatu wa mauti, the real OGs wa crime scenes ya Kenya. So wacha tuanze vile walianza. Unacheki, unasikia Wasoso alikuwa former cop. Buda aliwachana na uniform akaingia kwa game mazee. Ni kama alijua system from inside, so alicheza game kidifferent. Rasta ule msee alikuwa cold, hakuwa na kelele mingi, alikuwa anasema less but action yake ilikuwa deadly. Alafu Wanugu, huyo ndo alikuwa silent operator. Ukiambiwa Wanugu amekam base brother, unajua ni kungori, yani kubad kubaya.
They have an entrenched system within the society. These are very hardcore people who have either police on their side, they either have junior or senior people working closely with them. Some would even astonishingly have the neighborhood working for them, because you'd find that it's now a reality we do not know our neighbors. So in each and every, say, a community or a particular setup of people, you'd find that these criminals have the people they work with in their specific stations. So that alone answers the question why it is purportedly hard to arrest them and charge them before a court of law.
Walianza na carjacking, robbery, alafu wakaslide kwa kidnapping, shooting na mad murder. So msee ukisikia unajificha, eh? By the way, si jokes. Hawa mabuda walikuwa wanapiga bank heist broad daylight, wakashika cash, alafu wapotee kama upepo. Unasikia? Wasee wa mtaa walikuwa wakiona gari ya polisi wanatoroka juu wanajua hii ni kazi ya hao mabuda. Ukiambiwa Rasta yuko kwa ploti yako, unasaka mlango ya nyuma bila viatu. Polisi walikuwa helpless, hata ma CID ya then, sasa hii tunawaita ma DCI, then walikuwa wanaitwa ma CID, unaona? Walikuwa wanachora kwa header. Wanugu alikuwa anapotea miaka, anarudi na move moja deadly. Rasta alikuwa na contacts kila mahali hadi kwa masanze. Na Wasoso, Buda alikuwa na nguvu ya both dunia ya ndani na ya uhalifu. Game ya Alfa Romeo, hao ndio wale makarau wali silent hao wasee, msisahau. Gava ikaona imewashinda, so wakatuma special unit Alfa Romeo squad. Walikuwa elite, no nonsense, no smile. Walipewa mission moja, delete the trio. Lead kwa hii squad alikuwa Daniel Seronei.
Wanugu, hands up, hands up. Nikasikia nimekufa, haki ya Mungu.
Buda wa kazi bila kiki. Wakaanza manhunt ya kimabavu, intel, shadowing, undercover. Ilikuwa serious mzee. Wasoso sasa ndo alianza naye. So ilikuwa 1996 hapo January hapo, I think nilikuwa mkidi kidogo kadogo sana. Game ilibadilika mzee. Wasoso alikuwa na Wanugu wakiroll Rongai wakipiga mission. Polisi wakaingia, shootout ika explode.
Lala chini, lala chini. Lala chini. Lala chini. Lala chini. Lala chini wewe. Lala chini.
Twa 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 twa. Risasi zikatembea kama beans kwa sufuria. Pa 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 pa. Wasoso akagongwa, akaanguka hapo hapo maridhe. Wanugu akaslip mazee, alikuwa na bulletproof vest mzee na mguu mwepesi. So si aka slide mzee. Kama ile matope, yani mvua imenyesha alafu na slide huko ocha, si ndio? Wasoso aka expire, one down, two to go. Nacheki. So wakaamua sasa, wakaona sasa Rasta kuwe next. Unaona? Rasta kaenda underground mpaka 1997 tipu ikaingia.
Buda amejificha Murang'a kwa mamake, unacheki. Alfa Romeo wakaenda kimya kimya usiku, wakazunguka ploti, unacheki. Rasta hakuwa na time ya surrender, aliribak na mdomo ya chuma, unacheki. Lakini mazee, polisi walikuwa wamejiandaa, risasi zikatembea mzee, pa pa pa, na mwisho wa game Rasta akalala permanent. So before adedi mazee, akaambiwa mazee, si unge surrender bana, tuongee mawili matatu ndio tuambie vitu. Akasema over my dead body, singeweza surrender mazee, mimi siwezi surrender. By the way, over his dead body akadedi kusurrender. Sasa wakasema mazee, the final ghost Wanugu. Yaani ukisikia Wanugu mazee, paka mishipa inaingia, unacheki. Wanugu alikuwa last man standing, alikuwa kama movie character, no trace, no footprint. But kwa akili ya polisi ilikuwa tu ni lini, si kama. So on May 1997 news ikakam, Wanugu yuko Kabatini Nakuru. Yeah? Polisi wakaenda all in. Shootout ikafunguka mazee, no mercy. Over 30 minutes za mad exchange, si ile mad ya movie, mad ya Nakuru Kabatini. Wewe ukisikia mtu wa mlima anakuambia Kafathiene. Mwisho Wanugu akabebwa kwa bodyguard, body bag. Game over. Watatu wa mauti all gone. So legacy ya ghetto mazee, hawa mabuda walileta chaos, unaona, walileta chaos, lakini pia wali expose vile system ilikuwa imeoza. Wengi walikuwa victims ya life, others walichagua kuwa predators. Unacheki, hadi makarau walikuwa wanacheza hii ndani, unacheki, hao ndo walikuwa mainformer. Lakini lesson ni moja, crime inaweza kuwa fame, kuwa na fame, lakini ending yake huwa ni mbaya kila time, yani unazama underground 6 feet. But you know something yenye nauma, eti ule karau mwenye alikuwa anasaidia mazee, wenzake walimgeuka, si wakampiga maridhe, maridhe nne zikamuingia, lakini thank God hakudedi, unacheki. So aliponea, anaitwa Seronei, sijui Seronei, that guy hadi wa leo hajaipata haki yake. Hivyo ndo alishukishwa mazee na akapotelea namna hiyo. So mazee, kama umefeel hii story, unajua vile inakam, bonyeza like, drop comment na subscribe kwa hii channel ya mtaa, unacheki. Tuko na more true Kenyan stories na come raw, real na bila senza. Na pia ukisikia kuna msee hapo ama unataka story fulani, we hit tu pale kwa comment, alafu mazee si tunakuchapia hiyo story, unaona. Ni mimi mazee Prince the Dreamer, na hii imekuwa true story ya mabuda wa ghetto, Wasusu, Wanugu na Rasta Wagwangolan, au sio? Till next time tukikam na story ingine na tunakam na hiyo story ya Seronei. Thank you man for watching. Subscribe, like, share and comment. Bye bye.
Rasta alikuwa mtu mzuri sana. Alikuwa mtu wa watu na yeye hana vita, alikuwa mtu polite.
Ulishawahi jua anafanya kazi gani? Ashakwambia?
Hapana. Nilimwona tu akikuja, nilijua yeye ati ni mfanyabiashara, lakini sijui ni biashara gani. Alikuwa mtu mzuri. Hata kuna wakati tulikuwa tukiongea na yeye akaniambia sio yeye anauana. Hata kuna watu wengine walikuwa wanasikanishwa na hawa wanaitwa Wanugu Wasusu, lakini nikamuuliza akaniambia hawa watu hata yeye hawajui. Hapo mbele nilikuwa nimemuogopa sana, lakini wakati tulikuwa tumeongea na yeye akaniambia kuhusu serikali. Akaniambia ni serikali, hiyo serikali ilikuwa hapo mbele ati yani mkikosana na hiyo serikali hakuna pahali ya kuelewana. Kwa hivyo akaniambia yeye atajificha mwenyewe mpaka hiyo serikali iishe.
Kuuawa kwake, polisi wangapi walikuja kumuua?
Walikuwa zaidi ya 100. Walikuwa wengi sana, zaidi ya 100.
Eleza walifanya nini?
Walikuja, waliingia, wakamtafuta, wakamkosa, wakaenda direct. Kuna nyumba ingine, boma ingine ikiwa hapa chini, lakini ni nyumba tu kwa mama yake. Wakamtoa huko, wakamkuta huko.